Ya katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa katika mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tumepokea fedha na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akihangaika duniani kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Fedha za maendeleo peke yake ambazo zilikuja kwenye mkoa wetu wa Geita ni zaidi ya trilioni 1 bilioni 442 milioni 899 laki 3 na 40 elfu. Maana yake fedha hizi zimeweza kuelekezwa kwenye shughuli za maendeleo. Ukichukua kwenye sekta ya elimu, na nyinyi mnafahamu sera za Chama cha Mapinduzi zilielekeza kwamba katika kipindi cha miaka ya 2000 kwenda mpaka 2025, moja maelekezo yake ni kwanza ni zana ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, na la pili ilikuwa ni swala zima la matumizi ya sayansi na teknolojia ili kuondosha wananchi kwenye umaskini. Sasa kwenye elimu peke yake toka mwaka 2021 mpaka 2022 tumewezesha kujenga shule za msingi, tumewezesha kujenga shule za sekondari, tumewezesha kujenga VETA, tumejenga zahanati, tumepeleka fedha kwenye maji, kwenye umeme, barabara, kilimo, mifugo, lakini vile vile imewezesha kuwekezwa kiwango kikubwa sana katika sekta ya madini ambayo kwa kweli sisi ndo base kubwa ya uchumi wetu katika mkoa wetu wa Geita. Ukianza na sekta ya afya, katika mkoa wetu wa Geita tumewezesha, wakati tunaanza mwaka 2012 tulikuwa na hospitali tatu zenye hadhi ya wilaya. Tulikuwa na Geita DC ambayo mwanzo ilikuwa ni sehemu ya wilaya moja. Kwa hiyo wakati Geita DC na manispaa zinakuwa separated, tulikuwa na hospitali yetu moja pale katika makao makuu ya mkoa. Na ndio hiyo tuiconvert kuwa ndio hospitali yetu ya rufaa. Ukienda Chato kulikuwa na hospitali moja, ukienda Bukombe na penyewe palikuwa vile vile na hospitali moja. Sasa katika kipindi cha miaka mitatu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha. Kwanza tumewezesha kukamilisha na kuboresha kama nilivyosema, mkoa wa Geita ulianza ukiwa na hospitali tatu zenye hadhi ya wilaya, na katika kipindi cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumewezesha kujenga hospitali zenye hadhi ya wilaya tano. Ukienda Nzera kwa Mheshimiwa Msukuma kuna hospitali yenye hadhi ya wilaya imekamilika. Ukienda Mbogwe kuna hospitali yenye hadhi ya wilaya imekamilika. Ukienda Nyang'hwale kuna hospitali ya wilaya imekamilika. Ukienda Katoro kuna hospitali yenye hadhi ya wilaya imekamilika. Kwa hiyo katika wilaya moja ya Geita DC peke yake tumejenga hospitali mbili. Na vile vile katika level ya mkoa tumewezesha kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo sasa imeshaanza kutoa huduma, zikiwepo huduma za kibingwa na pamoja na vifaa ambavyo vinatumia CT scan. Lakini nyinyi mnakumbuka kwamba wakati Dr. Samia anaingia madarakani, hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Chato ilikuwa haijaanza kutoa huduma. Hata majengo baadhi yake yalikuwa hayajakamilika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, hospitali ya rufaa ya kanda sasa inatoa huduma na wateja wanatoka mpaka nchi jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na Kongo wanakuja kupata matibabu katika hospitali yetu ya rufaa. Lakini eneo la pili, tumewezesha kupata vifaa vya kisasa zaidi. Vifaa vya kisasa ambazo vinaweza kutumia CT scan za kutosha, MRI za kutosha, lakini vile vile X-ray mashine zimeweza kupatikana. Upande wa zahanati, wakati Dr. Samia anaingia madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa na zahanati 120.
Leo katika kipindi cha miaka 4 tumewezesha ujenzi na ukamilishaji wa zahanati mpya na kufikia zahanati 198. Hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 34 ya ujenzi wa zahanati ambazo zimekwisha kujengwa katika eneo hilo. Upande wa vituo vya afya, mwaka 2021 tulikuwa na vituo vya afya 25 na leo tunavyozungumza vituo vya afya vipya vimejengwa 17 na sasa tuna jumla ya vituo vya afya 42. Hii ni ongezeko la karibia asilimia 50 ya vituo vya afya vilivyokuwepo. Nyumba za watumishi kwenye sekta ya afya, mwaka 2021 tulikuwa na nyumba za watumishi wa afya 180. Leo tuna nyumba za watumishi wa afya 230, sawa sawa na ongezeko la asilimia 21. Upatikanaji wa dawa, mwaka 2021 dawa zilikuwa zinapatikana kwa asilimia 80. Na dawa hizi tunazosema maana yake ni vitendanishi, vifaa tiba pamoja na dawa ambazo zinatumika katika matibabu. Leo tunavyozungumza katika kipindi cha miaka 4 tumetoka asilimia 80 tumekwenda mpaka asilimia 90 ya upatikanaji wa vifaa ambavyo nimevitaja. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameimarisha sekta ya afya na hivyo kuwasaidia wananchi wetu kupata huduma karibu na makazi yao. Eneo la elimu, kama nilivyosema, elimu Mheshimiwa Rais ametekeleza kwa vitendo maelekezo na ilani ya Chama cha Mapinduzi.